Tunataka biashara ifunguliwe mpaka saa 6 ya usiku, lakini sio biashara ya Sigalame, biashara ya kuuza bidhaa, mazao yenu ya kutoka shambani. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Hiyo kazi yote tunataka tufanye tukiwa pamoja, tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ile kazi ambayo imebakia sasa kwangu ni kazi ya hii barabara, si ndio? Hii barabara zetu sasa hapa ndio nimezipangia mwaka huu. Mtaona mambo ya barabara mwaka huu ikiendelea, kwa sababu pale nyuma, kwa sababu ya pesa nyingi zinazohitajika barabarani, uchumi ilikuwa imeenda segemnege, lakini sasa nimenyorosha uchumi, na sasa hii maneno nitapanga maneno ya barabara, tanyorosha barabara kila mahali. Mliona nilianzisha jana, na tunataka tuendelee mbele pamoja. Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Uasin Gishu, tumekubaliana ya kwamba njia ya kupeleka Kenya mbele, njia ya kuhakikisha ya kwamba transformation ya Kenya inakimbia kwa kasi ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali dini ama kabila ama mirengo ama sehemu mtu ametoka. Tuungane sisi wote kwa sababu Kenya hii haiwezi kufaulu pande moja. Kama tunafaulu, tunafaulu kwa pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uasin Gishu, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja? Mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mmependelea ya kwamba hata ile serikali ya broad based tuingie ndani sisi wote tupeleke Kenya mbele? Hebu nione wale wanasema tuungane. Kuna watu wengine hatu wananikasirikia ati kwa sababu nimeunganisha Kenya. Ati wanataka Kenya ya kutengana. Kuna mwananchi hapa anataka Kenya ya kutenganisha watu wengine? Mnasema tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza viongozi wenzangu, viongozi wale ambao katika vichwa vyenu mnafikiri ya kwamba mtatenganisha Kenya, muendeshe siasa ya chuki na migawanyiko, mimi nataka niwaambie, you will fail and you will fail miserably, because this country can only move forward if we are united, if we are together, and that is how we are going to have a nation that all of us are going to be proud of. And I am going to stand firm in uniting the people of Kenya against all odds, against all the naysayers, because Kenya must make progress, and this is the moment for Kenya to make progress. Tumeelewana jameni? Hayo washine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Momagei chu. Cho okose cho? Aha. Tokosak changun bwana. Okose? Eh. Osich wasiwasi mi. Anyway, mameche amwa ng'alek kochang'a. So mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Uasin Gishu.